Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kayungilo TV? Leo Magozi nipo NBC Dodoma, Tanzania. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, tuna tukio letu msimu huu ni wa mtoko. Jisajili na udake jezi yako hapa. Tarehe 28 Julai 2024, Jamhuri Stadium kuna jambo. Wale wazee wa mikimbio, mbio za kutosha, kilomita 5 zipo, kilomita 10, kilomita 21 na kilomita 42. Zote tunakuja kujisajili hapa. Lakini kama jinsi ambavyo unaona huku ni sehemu ambayo watu wanajisajili mpaka sasa hivi. Siku zimebaki chache sana kuelekea kwenye ule msimu wenyewe wa kukusanya maokoto yako. Lakini pia ukija hapa kwenye banda, wahudumu wetu wapo vizuri kabisa kwa ajili ya kukuhudumia wewe ambaye upo mkazi wa Dodoma, lakini pia na jirani ya Dodoma. Hii bwana inawahusu watu wote wa Tanzania nzima, so usisite kufika NBC, jengo hili la NBC kwa ajili ya kupata updates zote za kuhusu Dodoma Marathon, yani NBC Dodoma Marathon. Tutakuwepo wazee wa Kayungilo Media kwa ajili ya kukupa zile updates zote kuanzia alfajiri ya mapema kabisa kwenye uwanja wa Jamhuri Stadium. So niko hapa kwa ajili ya kukuonyesha jinsi watu wanavyokuja kujisajili na bado wanaendelea kujisajili zaidi na zaidi, kwa sababu idadi bado ipo, inawahitaji watu wengi kuja kujisajili ili uweze kuchukua jezi yako uvae upendeze. Lakini pia kama jinsi ambavyo unaona watu wapo. Ngoja nipige story kidogo na watu ili niweze kufahamu. Ngoja naanzia hapa hapa. Bro, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Salama. Mimi naitwa Magozi, mwenzangu anaitwa nani?
Isaac.
Sawa bro, mpaka sasa hivi utaratibu wa NBC Dodoma Marathon umefikia wapi?
Bado tunaendelea na shughuli ya kugawa kits. Ni sehemu tofauti tofauti kwa Dar, kwa Dodoma, kuna hapa na kuna shoppers. Kwa wale wote waliojisajili na Marathon na NBC wanakaribisha kuja kuchukua kits zao ambao hawajachukua, kuna vikundi ambao hawajachukua wanakaribisha kuja kuchukua. Kwa wale ambao individuals ambao hawajachukua wanakaribisha kuchukua. Tuko hapa mpaka tarehe 27. Karibuni sana kuja kuchukua kits zenu kwa ajili ya mchaka mchaka mzima wa kukimbia NBC Marathon.
Okay. Kuna watu pengine mpaka leo wanakuwa wanajiuliza hivi wanapochangia hii inaenda wapi?
Dhamira kuu ya NBC safari hii ilikuwa ni swala la kuchangia mama na mtoto. Kwa hiyo michango mingi sana sasa hivi ni kwa ajili ya mama na mtoto, kumwezesha mama na mtoto kwa wale ambao hawajiwezi. Ndio dhamira kuu sasa hivi.
Mwitikio upoje?
Mwitikio ni mkubwa sana. Kama unaona mpaka sasa hivi tiketi zimeshaisha. Mbio zote kuanzia 5, 10, 21 mpaka 42 zote zimeisha na bado watu wengine wanahitaji kuendelea kushiriki. Si ni kitu kivyema kwa sababu kutoa hela yako kwa ajili ya kumsaidia mama na mtoto na pia kuonyesha ya marathon kukimbia na pia ni kujenga mwili. Kama ukiangalia theme yetu mwaka huu tunasema kata kimbia kata nini?
Hata
Kata wese kwa maisha. That's our move mwaka huu.
sawa. Wale sasa ambao bado wanatamani kushiriki na tiketi zimeisha, utaratibu wao upoje?
Bado tupo kwenye mchakato, tunasubiri go ahead kutoka makao makuu kama wataongeza au la, ila vitatangazwa.
Kwa haraka haraka sasa hem tuambie kuna idadi ya watu mpaka sasa hivi ni wangapi?
Kama kwamba tiketi zimeisha na tiketi inahitajika 8,000, kwa hiyo maana tuko nafasi nzuri.
Fikiria. Kuna watu 8. Okay. Kwa mkoa wa Dodoma sasa mwitikio unauonaje mbali na Dar es Salaam na mikoa mingine?
Mwitikio ni mkubwa sana sana. Kama unavyoona kila mtu anakuja kuchukua kiti zake wale waliojisajili. Sio mkoa, tuna mikoa mingine tofauti tofauti. Wengine wanakuja kuchukua kiti zao, wengine kiti washazipata. Mwitikio ni mkubwa kwa kweli.
Okay. Usumbufu wowote haupo kwa watu ambao tayari wameshajisajili?
Hamna usumbufu wote.
Okay.
Hamna usumbufu.
Wakija wanapata tu nani zao, mambo yanakuwa mazuri.
Kuja wapata zao wanaondoka. Mambo kwa mazuri yani.
Unawaambia nini sasa?
Ni kuwashukuru tu. Labda kingine zaidi kuwashukuru. Wamefanya jambo zuri na jambo jema kusupport kile ambacho wenzetu wamekianzisha. Tuendelee, tukutane mwakani. Mwakani na sisi tutakuwa na safari kubwa sana.
Mwaka huu imeongezeka hii jezi. Kipi ambacho mlikaa mkafikiria mpaka ikaongezeka hii jezi?
Hao ni masuala ya wataalamu sasa. Walikaa chini wakafikiria. Leo siwezi kujibia ila ni kwa ukubwa wao wenyewe waliona bidii ongezeke jezi.
Kwa jezi aina kama 5. Hizi najua ni rangi za benki. Hii na ile. Hii ndo imeongezeka.
Hii ni gold.
Yes, sio njano.
Yes. Sio njano, ni gold hiyo.
Ndio maana nikauliza why imeongezeka gold.
Ndio sasa wataalamu ndio wanajua kwa nini wameongeza hicho kitu.
Okay, ipi ambayo inatoka sana kati ya hizi
Nyeupe na hii gold hiyo.
na gold? Hizi zingine kivipi sana?
Zinatoka kwa spidi kubwa, lakini nyeupe na gold zinatoka sana.
Okay. Pengine mwakani tuna uwezekano wa kuongezewa jezi nyingine au zitakuwa hizi hizi?
Tuachie wataalamu hilo.
Sawa bro, mimi nakushukuru sana. Nitafika pale Shoppers pia ili nione watu jinsi ambavyo wanachukua tiketi zao na nini. Vituo ni viwili tu Dodoma.
Viwili.
Hapa na Shoppers.
Ndio.
Okay. Kuna bata ambalo pengine linafanyika before au after.
Hiyo tuachie wataalamu, bado haijawa official.
Sawa bro, shukrani sana.
Sawa, nashukuru sana.
Poa poa. Hizi ndio jezi ambazo mwaka huu zinatumika. Kama mlikuwa mfahamu, kuna goldi, kuna nyeupe, kuna blue, kuna nyekundu, lakini pia kuna nyeusi. Hizi ndio jezi maalum kwa ajili ya kukata upepo, okoa maisha. Hiyo ndio theme ya mwaka huu. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Nzuri, kwema?
Kwema.
Umebeba katoto.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Mama, mmekuja kuchukua jezi hapa.
Eh.
Na wewe utakimbia?
Eh.
Kabisa. Sasa hapa kuna mbio za kilomita 5, kilomita 10, 21 na 42.
Nitakimbia
Wewe utakimbia kilomita ngapi?
5.
Mama, utaweza?
Nitajaribu.
Kuna vijana wanakimbia sana.
Nitajaribu.
Au ndo wakati wa mazoezi yenyewe?
Na wakati wa mazoezi.
Safi kabisa mamangu. Unawaambiaje ambao bado hawajaja kuchukua tiketi lakini pia hawajapata jezi?
Nawaambia wajitahidi waje tushiriki pamoja.
Ndio. Dodoma imependeza.
Asante. Karibuni Dodoma.
Lakini mama pia unatumia akaunti ya NBC?
Ni NBC. Ndio, labda nianze.
Hauna akaunti ya NBC?
Nilikuwa nayo lakini sijaiendesha siku nyingi. Labda niifufue.
Jitahidi bwana uifufue mama upate. Si unajua unapoweka pesa kuna pesa nyingine inaongezeka zaidi.
Okay, asante.
Huo ndio uzuri wa NBC. Karibu mama.
Nashukuru sana.
Karibu sana. Yes, huyu ni mama ambaye amesema kwamba ana enjoy kushiriki marathon, yani NBC Dodoma Marathon kwa mara nyingine tena inafanyika Dodoma. Onyesha mazingira jinsi Dodoma yalivyo. Dodoma ni pazuri, panapendeza, na hapa ndio jengo la NBC ambapo watu bado wanaendelea kujisajili. Tupige story na bro kidogo. Bro, mambo vipi?
Safi brother.
Shwari.
Kama kawa.
Bwana, umekuja kuchukua nini hapa?
Nimekuja kuchukua kit kwa ajili ya marathon.
Unashiriki vizuri.
Kabisa.
Kuna kilomita 5, 10, 21 na 42. Ngapi?
Mimi nachapa kilomita 10 pesi ya 5.
Kilomita?
10 pesi ya 5.
Una uhakika
Kama kawaida.
utakuwa ngapi?
Mimi nakuja kwa ajili tu, yani lengo langu kwa ajili tu ya kushiriki na kwa ajili ya kuchangia hizo masuala ya fund hizo kwa ajili ya ku raise fund kwa ajili ya mama wanaoteseka mahospitalini.
Kushiriki. Okay. Kwa hapa umechangia kama kiasi gani?
Ni changa shilingi 35.
35,000.
Ndio.
Ambayo ni imekuchukua muda gani kuiandaa?
Ni pesa tu ambayo nilikuwa najua kama mwaka huu lazima nitakimbia, sababu hata mwaka jana nilikimbia.
Mwaka jana. Kwa hiyo umekuwa ni utaratibu wako wa kushiriki.
Ni utaratibu wangu kabisa.
Unatumia nani ya account ya NBC? Unayo?
Nayo mimi ni mfanyabiashara natumia account kabisa.
Kabisa. Hapo una kadi hapo.
Kadi sijaja nao, ipo kazini nayo kabisa.
Ila unayo uhakika. Unaweka hela na kutoa.
Naweka na kutoa kabisa.
Kabisa? Bwana usio unanidanganya.
Ninayo kabisa.
Haina noma. Wako tena nani bro?
Mimi naitwa Norbert au jina langu maarufu Dodoma naitwa Onana.
No bye. Onana, ambao umesema unafanya biashara gani?
Nafanya biashara ya electronics, naitwa Onana Electronics.
Wapi hapo?
Hapa barabara ya 10.
Hapa.
Ndio.
Nakuja.
Karibu sana.
Nakuja nipaone.
Karibu sana.
Haina noma bro. Bro, mambo vipi?
Safi safi.
Shwari.
Fresh.
Mimi naitwa Magozi, naitwa nani?
Na yaitwa KP.
Kevin.
KP.
KP.
Yeah.
Okay. Bro, umekuja kuchukua jezi hizi. Unaona Dodoma Marathon itakuwa nzuri?
Nafikiri itakuwa nzuri sana. Kwa hali ya hewa jinsi ilivyo sasa na hamasa iliyokuwepo kwa wananchi wa Dodoma na nje ya Dodoma, nafikiri itakuwa nzuri zaidi.
Unaiona fursa kwa mkoa wa Dodoma baada ya kuwa imekuja hii NBC Dodoma Marathon? Kuna fursa yoyote ambayo unaiona?
Fursa haiwezi kukosekana kwenye mkusanyiko wa watu, kwa sababu watu hususan wajasiriamali, wafanyabiashara, nafikiri watanufaika zaidi na ujaji wa Hili tukio la NBC Marathon.
Okay.
Yeah.
Unawaambia nini sasa wale ambao bado mpaka sasa hivi hawajajisajili lakini pia hawaja kuchukua tips zao hizi?
Nafikiri kulingana na foleni iliyokuwepo hapa, na washauri kwamba msimu ujao kama itatokea watafanya hii event, basi wawe washiriki afu wawahi kidogo, kwa sababu inaonekana hamasa imekuwa kubwa sana kiasi ambacho hadi saizi tiketi hazipatikani kwa wakimbiaji. Labda kama unahitaji tu kuchangia kwa ajili ya kuokoa maisha au watoto, mama wajawazito na kadhalika. Naam.
Unahisi kwa jinsi ambavyo kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema kata upepo okoa maisha, kuna probability kweli, uwezekano upo wa watu kuokolewa?
Nafikiri iko hivyo kwa sababu hii ni taasisi na iko tayari kwa ajili ya kuchangia kile kiasi ambacho kinapatikana katika mwaka mzima ili kuweza kutoa hamasa pia kwa watu wengine waweze kuwekeza katika sehemu hizo, hususan swala la kiafya, sababu kulingana na hali tuliyokuwa nayo Watanzania kwenye swala la kiafya hususan mahospitalini linaweza kutia morali au hali ya kuweza kuokoa baadhi, kwa sababu tunasema kinachopatikana tushare na jamii. Kwa wao NBC wameona washare na jamii kwenye mahospitali na sehemu tofauti ambazo zinahitaji zaidi msaada wa kifedha au material pia.
Sawa bro, shukrani sana.
Shukrani pia.
Tupo bwana, hivi vitu viweke, vitunze vizuri ili
Bila wasiwasi. Nimekusanya na kwa ajili na wengine pia.
au mwakusanyia wengine pia. Jambo jema.
Maana naona hamasa imekuwa kubwa kiasi ambacho kidogo mambo si haba.
Dodoma imechangamka.
Imechangamka sana. Ni sehemu nzuri kwa mtu yoyote kuja kutembea, kuja kuishi. Si kama zile changamoto ambazo zilikuwa awali, lakini saizi mambo kaa huko.
Menyoka. Mkuu wa mkoa kapanyosha vizuri.
Yaani taifa linajivunia kuwa na makao makuu kama hali ilivyokuwa sasa.
Sawa bro, shukrani sana.
Bila shaka.
Haina noma. Karibu sana. Poa. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mimi naitwa Magozi, unaitwa nani?
Beatrice Mole.
Nani?
Beatrice Mole.
Beatrice. Beatrice, umekuja kuchukua hizi. Wewe pia utashiriki kwenye mikimbio?
Hapana, mimi nilishiriki mwaka jana. Mwaka huu nina mtoto mchanga kabisa, ila nimewaunga mkono. Nimechukua jezi, nimechukua namba, ila sitokimbia.
Nani atakimbia kwa niaba yako?
Nitampa rafiki yangu akimbie.
Hizi zote hizi utawagawia.
Yaani hapa nina za marafiki zangu na ya kwangu pia ipo.
Okay. Ya kwako iko wapi?
Ya kwangu.
Zina majina?
Kwangu ipo.
Rangi gani umechukua hapa kati ya haya?
Ya kwangu hii hapa. Beatrice Mole.
Rangi gani?
Mimi napenda yellow. Sasa yellow hakuna, kwa hiyo nitakuja kubadilisha kesho. Na huyu pia yellow, huyu yellow, huyu blue. Ila ndo rangi changamoto kidogo, kwa hiyo nitakuja kesho kwa ajili ya kuwabadilishia. Tumepata ya mmoja tu.
Okay. Unaiona mbio ya mwaka huu ina utofauti na ya mwaka jana?
Kwa ajili ya nini mwitikio? Ya, hata kwenye klabu yetu, mimi nipo klabu ya Ilazo Jogging, ni mtunza hazina hapo. Mwitikio umekuwa mkubwa kuliko mwaka jana. Mwaka jana tulipata watu wachache, lakini mwaka huu tumepata watu wengi zaidi.
Unaiona fursa yoyote ambayo itakuwepo kutokana na hii?
Fursa kwa upande upi yani?
Pengine ujasiriamali, shughuli za kibiashara, kwa sababu kuna wageni wengi ambao wanaingia.
Ya, kama mwaka jana ilikuwepo, kulikuwa kuko vizuri pale uwanjani. Watu wanauza vyakula, wanauza vinywaji. Yaani kulikuwa kuko fresh. Nadhani mwaka huu wataboresha zaidi. Yaani mwaka jana ilikuwa nzuri, lakini nahisi mwaka huu itakuwa nzuri zaidi.
Mwaka jana wapi hapakuwa vizuri ili uambie mwaka huu aboreshe sehemu gani?
Kwa sababu sikuzingatia sana hayo mambo, sikuona changamoto. Kiukweli, sikuona changamoto. Lakini nadhani wanafanya vizuri, ndio maana wanapata pia watu wengi. Unajua NBC wanapata watu wengi, yeah. Yaani washiriki ni wengi sana.
Lengo kubwa la hiki ambacho kinafanyika ni kuwasaidia wamama na watoto.
Kwako ukiwa kama mzazi, kuna manufaiko yoyote ambayo unahisi utayapata?
Tukisema kwa ajili ya watoto na wazazi, maana ni saratani, si ndio? Hata kama haijanikuta mimi, itamkuta mwingine na mwingine na mwingine. Hatupendi maradhi, lakini yapo. Tunachoomba Mungu ayaepushe, lakini itasaidia. Tunachoomba yani, kama wanaanzisha hii kitu kwa ajili ya hivyo, mimi sijui, yani sijawahi kuona huo utaratibu kwamba sasa wanaonekana kwamba wakipeleka hizo pesa huko. Sijawahi kuona. Yani labda huwa inanipita au labda muda, ila wanapopeleka kama wanavyofanya, yani inavyorushwa NBC kubwa mbio nini vile, waonyeshe kabisa kwamba sasa tunapeleka hii kwa ajili ya nani, labda tunapeleka hospitali hii hospitali hii.
Unapeleka
Sana sana Ocean Road kule ndo mimi nishaigi kwenda kule, wagonjwa ni wengi sana.
Dar es Salaam.
Wagonjwa ni wengi na wanatia huruma, yani hausikii raha hata kidogo. Ukiwa kama mwanadamu unamwona mwenzako anateseka, husikii raha kwa kweli, inatia uchungu. Saratani ya shingo ya kizazi inatisha, na mimi ni mpenzi sana wa kupima, napenda kupima sana. Yaani naenda mwaka huu, napangiwa mwaka labda baada ya miaka kadhaa naenda tena, huwa napimia hapo Makole. Na nawashauri watu kupima saratani ya shingo ya kizazi ni nzuri zaidi kuliko kukaa haujui chochote kabisa. Watu ni waoga kwenda kupima. Yaani mtu anasema, "Hey, nenda ukapime, kwa nini kapime?" No. Kupima kuna kusaidia wewe kujua upo wapi, na kama una viashiria wajue jinsi gani ya kukusaidia. Saratani ya matiti pia napenda kupima. Wakija hapa wakitangaza napima pia. Huwa sina uoga kwa sababu naogopa kuumwa. Kwanza naogopa kuumwa. Kwa hiyo ni mwepesi sana wa kwenda kupima. Watu wajitokeze kupima, na hata kama wataitoa hiyo promotion ya kusema watu wapime wanavyoweka hii Kata Wese okoa maisha, waweke na nanili, labda waboreshe kuweka, watoe siku moja, umeona, ya kupima sasa afya, watu wapime afya zao, wasipate uoga kabisa.
Ya kupima sasa.
Kujijua ni vizuri zaidi. Mimi huwa napenda kupima na ni mdau wa kupima saratani.
Hongera sana.
Asante.
Una akaunti ya NBC?
Hapana.
Kwa nini?
Sijawahi kuwaza kuwa na akaunti NBC. Nipo CRDB.
Sawa, unahisi utakuwa pia mteja wa
Huduma zao sijawahi kuzifuatilia huduma zao kiukweli.
jaribu jionee.
Eti ni nzuri. Nitajaribu.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Shukran sana.
Mbarikiwe.
Haya, dada Beatrice, wapelekee, waambie waje kushiriki, wasizifungie ndani. Ila wazitunze tu vizuri mpaka siku ya tukio husika.
Watashiriki.
Muda si unajua, lakini saa ngapi?
12, kilomita 10 tunaanza.
Sawa, karibu sana.
Au unataka tuanze 11? 11 wale. Sisi hapana, sisi hapa.
Kilomita 15.
10.
Ndio. Wewe upo kwenye 10.
Na wote 10.
Wote 10. Mnajitahidi.
Sana. Haya, asante.
Karibu sana.
Haya, asante.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo, habari ya uzima?
Safi za kazi.
Nzuri, hongera sana, nimeona umekuja kuchukua tiketi yako.
Nashukuru sana, nimechukua tips hapa za watu wa nne.
Okay. Na wewe ya kwako ipo lakini.
Na mimi ya kwangu ipo, kuna kits hapa nne na kuna wengine wananitumia namba hapo niwachukulie mbili kutoka Manyoni.
Manyoni, Singida.
Wanatoka Manyoni.
Wewe pia ni wa Dodoma au Singida?
Mimi ni mkazi wa Dodoma, ila kuna kiti ya mtu anatoka Iringa hapa na watatu wanatoka Manyoni na mimi wa Dodoma.
Wewe mkazi wa Dodoma. Aisee, hongereni sana.
Asante.
Pengine hii kuja Dodoma, msimu wa mwingine huu, mwaka jana imefanyika lakini pia mwaka huu inafanyika.
Ndio.
Kwenye mazingira ya Dodoma, unaiona fursa yoyote kutokana na Dodoma NBC Marathon?
Na kwa kweli kwa idadi ya watu wanaokuja naambiwa sold out tiketi 8,000. Hiyo idadi tu, uwepo wa watu 8,000 Dodoma, wageni wengi kutoka miji mbalimbali, tayari ni fursa kwa maeneo mengi tu, hoteli, biashara na vitu vingine. Ni fursa kubwa sana kwa kweli kwa sisi watu wa Dodoma.
Ushiriki wa watu wa Dodoma unauonaje?
Mwamko unaongezeka kila mwaka. Wakati nakuja hapa kila mtu alikuwa ananiambia naomba, lakini nimefika hapa wote nimewapa taarifa kwamba sold out, tunaona mwamko ni mkubwa.
Na pengine hiki ambacho kinafanyika huku Tayari kuna fursa zingine ambazo unaziona kushiriki watu kwenye mikimbio hii, kutengeneza afya na vitu vingine kama hivyo, unaviona vitakuwepo?
Na kwa kweli na si unaona mimi mwenyewe tumbo linanisumbua hapo. Kwa hiyo nahisi itatusaidia wengi, sio mimi peke yangu. Wapo wengi tu, wapo kina mama huko naona miili imekuwa mikubwa kwa kweli, kwa afya ni jambo jema sana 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 sana.
Lengo la kuanzishwa hii ni mwaka huu ni kusaidia wanawake na watoto. Pengine unaona wanawake wanakwenda kunufaika na jambo hili.
Na hakika watanufaika kwa kiwango kikubwa sana kwa idadi hii ya watu, kwa ushiriki huu mkubwa. Obviously nahisi, naamini kabisa kwamba wanawake na watoto watanufaika kwa kiwango kikubwa sana hisi. Ndio.
Kuna watu pengine bado wanajivutavuta, wanajisukuma sukuma kwenye ushiriki wa vitu kama hivi. Neno lako ambalo unatamani kuwaambia?
Aise, naomba niwahamasishe sana sana sana, zinapopatikana fursa za namna hii tujitahidi sana. Naona watu wengi wamepata hamasa mwishoni na wanaambiwa ticket sold out. Nafikiri next time watu wajitahidi kununua tiketi zao mapema, inawezekana waandaaji wakapata wazo la kuongeza hata tiketi tukashiriki sote ambao tuna nia hiyo. Ndio.
Kuna jezi aina tano, kuna hii goldi, kuna nyeupe, kuna nyekundu, kuna blue na nyeusi. Ipi ambayo hapa umechukua kwa ajili ya kwenda kuitumia?
Mimi mwana Simba bwana, nimechukua nyekundu. Ningepewa rangi nyingine ningejaribu kuipaka hata rangi nipate wekundu.
Mwana Simba.
Nilitaka kuchukua nyeusi nikaona ina njano hapa shingoni nikakimbia.
Nyekundu ndo imekaa vizuri.
Nyekundu kwangu imependeza sana. Kuna dogo nimemchukulia ya njano kwa interest zake.
Sawa, tuna kilomita 5, 10, 21 na 42. Kilomita ngapi hapo utakimbia?
Nakimbia kilomita 10.
10 ambazo zina una uhakika kabisa hizi naziweza.
Hii sinamaliza. Mara ya tatu sasa nashiriki nitamaliza.
Imekuwa ni desturi yako kushiriki kwenye hii au ni
Mara zote, japokuwa mwaka jana sikushiriki, msimu juzi nilishiriki, mwaka jana sikupata nafasi hiyo, sikuwepo, lakini ni utamaduni, nimekuwa nikishiriki kilomita hizo 10.
Okay. Kuna akaunti ambazo zinafunguliwa ndani pale. Una akaunti tayari mzee?
Tayari na kadi mpya hapa.
Naweza nikashuhudia.
Ipo. Sorry, yeah. Yeah, mpya.
Okay. Ya NBC. Chanja tu. Cha. Cha.
Kabisa haraka sana.
Kadi hii hapa ambayo kwa ajili ya mzee wangu. Mzee, hii safi kabisa, unaitunza vizuri.
Asante sana, naitunza vizuri.
Unahakikisha unaweka hela na kutoa. Mambo yatakuwa mazuri.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Nimekuwa mdau wa NBC kuanzia sasa.
Nashukuru sana.
Asante.
Karibu sana.
Karibu sana Dodoma.
Tuko pamoja. Haya haya. Mambo mzima.
Safi. Mzima.
Mimi naitwa Magozi, unaitwa nani?
Mwajuma.
Mwajuma. Umependeza.
Asante.
Ni kawaida yako kupiga hivi kwenye mitoko kama hii?
Ni kawaida kabisa.
Sawa. Niambie ushiriki wa watu unauonaje?
Kwa kweli watu wanahamasika na watu wanajitokeza. Kwa kweli watu wanajitoa. Wanajitoa. Yaani wana mwitikio wa hali ya juu.
Na wewe utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watashiriki.
Yaani lazima nishiriki kilomita 42.
42.
42 na kata.
Simama, simama. Simama. Hivi huu mwili ni wa kushiriki kilomita 42 huu? Au hatutanii?
Niko serious.
Unaweza kutrot vizuri kabisa au?
Yaani niko serious kwa sababu yani ni moja ya vitu ambavyo navipenda. Yaani sio labda kwenye marathon tu ndo nafanya hili jambo, hapana.
Ni kawaida yako.
Ni kawaida yangu.
Desturi yako.
Yaani mazoezi, yani kukimbia, yani mazoezi kwangu mimi ni muhimu.
Kimbia kila siku kwa wiki.
Ndio maana unaona huu kibonge wangu sio wa yani sio kibonge aliyetepeta, hapana.
Wa mnyamozembe. Haya kaa. Kwa hiyo 42 tunakata.
Yani 42 tunakata.
Okay. Ni t-shirt gani hapa ambayo utatumia jezi? Kati ya hizi kuna gold, kuna nyeupe, blue, nyekundu na nyeusi.
Kwa kweli gold inavutia.
Gold. Au wewe mwana Yanga? Maana gold na Yanga sio mbali sana.
Yaani hujaenda mbali sana. Lakini gold inavutia.
Oh, hapa hii hapa.
Safi.
Umeshachukua pale tiketi? Au sisi wafanyakazi tuna tiketi zetu maalum?
Hapana, hapana, lazima tulipie tujisajili.
Sasa wanawake na watoto mwaka huu wanaenda kunufaika na hiki. Ukitizama mnufaiko huu unakugusa pia wewe?
Unanigusa. Ndio maana na mimi nitashiriki.
Watu ambao hawajapata nafasi ya kushiriki mpaka sasa hivi, lipi ambalo unatamani kuambia?
Yaani ninachotamani kuambia kwa mwaka mwingine wawai yani wakate tiketi kwa wakati ili na sisi tuweze kuwaunga mkono Watu wenye mahitaji maalum. Kama hao wakina mama ambao wanaenda kusaidiwa, tunaenda kutengenezewa tuseme si wanasema wakunga ambao watakuwa wanatusaidia sisi kina mama. Ndio hivyo naambia, ni mwakani wawe na mwitikio wa haraka zaidi.
Sawa, basi mimi nakushukuru.
Hapo haina shida.
Karibu sana.
Asante sana.
Mambo?
Poa, ni aje?
Poa mzima.
Mzima sio?
Mimi naitwa Magozi, unaitwa nani?
Jacinta.
Nani?
Jacinta.
Yasinta.
Eh.
Wewe umechukua jezi kwa ajili ya kushiriki NBC Dodoma Marathon.
Ndio, kilomita 10.
Kilomita 10. Wow! Na wewe?
Kilomita 10.
Kilomita 10. Na uhakika mnaziweza?
Eh, uhakika.
Kabisa? Au ndo mtaishia njiani mtaanguka nyinyi?
Watu wa kazi, NBC mambo yetu.
Nyinyi ndo wale ambao huwa Nyinyi ambao ndo huwa mnabebwa kwenye ambulance.
Eh? Hapana.
Sio nyie.
Kazi kazi, kilomita 10 lazima zikate.
Una uhakika mwendo, unajua kilomita 10 ni mwendo eh?
Kawaida, mambo yetu haya.
Unajua kilomita 10 ni kutoka hapa kama sema sio mwenyeji sana Dodoma. Ni kama hapa na hapa.
Kilomita 10 ni nyingi yani. Maana unatoka unaenda Kikuyu, unarudia Shoppers, unarudia wapi? Yaani tu ni nyingi kwa hali ya kawaida. Lakini kama
Utakuwa una troti mwanzo mpaka mwisho au utakuwa baadaye unachechemea?
hapana, inategemea tu ni pace mbalimbali ambazo mnakuwa mmejipanga. Kwa kama hivi ukiwa na company, unaanza mdogo mdogo, ukifika mahali kama kimteremko unachanganya sehemu tena nini unatembea hivyo hivyo mpaka unakisha umezikata zote kilomita 10.
Okay, jezi gani hapa ambayo umependa kutumia? Kuna gold, kuna nyeupe, nyekundu, nyeusi na blue.
Nyeupe.
Nyeupe ndio umetumia. Rafiki yake, jezi gani ambayo umependa kutumia?
Nyeupe.
Nyeupe. Ni kweli mlikuwa kama pacha.
Ah, besties.
Okay, mnaiona fursa yoyote kutokana na NBC Dodoma Marathon?
Yeah, fursa zipo nyingi.
Nipe mbili.
Ni unakutana na watu, una interact, una change ideas, lakini pia unaimarisha mwili. Si unajua ni moja ya mazoezi. Yeah. Maana ukikaa kawaida ni ngumu kusema sasa naamua nikimbie kilomita 10. Lakini ikija kama hivi tumepata marathon, unajikuta yani una ile courage, unaamsha unajikuta kilomita 10 unazikata. Kwa hiyo hivyo unajenga mwili, unapata fursa hivyo unaonana na watu. Yeah.
Mambo yanakuwa mazuri.
Mambo mazuri.
Dada, fursa gani ambazo unaziona kutokana na NBC Dodoma Marathon?
Cha kwanza kabisa exposure. Marathons zinatu expose na watu, unakutana na watu, unajifunza vitu vingi kupitia watu, connections. Lakini pia within the process kuna vitu vingi sana unakuwa unajifunza kwa sababu mazoezi ni afya. So unavyokuwa unakimbia inategemea, kila mtu kuna namna yeye anachukulia mazoezi. Wengine tunachukulia as a part of healing. So once you are doing, ukipiga mahesabu hizo kilomita 10, hapo katikati utakuwa wewe mwenyewe kichwani unawaza, unafanya nini. So it's part of healing. Yeah, ni nzuri pia kwa afya.
Tunategemea tuwe tuna watu 8,000 ambao watakuwepo hapa Dodoma. Aidha ni wakazi wa Dodoma na wengine kutoka mikoa mingine ambayo ni jirani na Dodoma au iliyoko mbali na Dodoma. Kuna fursa nyingine yoyote ambayo unajiona pengine kwenye masuala ya ujasiriamali, biashara, vitu kama hivyo?
Yeah, of course mimi sio mara ya kwanza kufanya marathons na NBC Marathon nimekuwa nimekifanya mara nyingi mpaka sasa hivi nahisi mara ya tatu hii. Okay, mule ndani kuna kuwaga na wajasiriamali wengi sana hivyo. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara ni nini, ni sehemu nzuri ya kwenda labda kupeleka bidhaa yako. For instance, wale ambao wanauzaga juice, athletes anapokuwa anakimbia anapunguza zile electrolytes mwilini. Sawa. Kwa hiyo after ile kukimbia nini, anakuwa anahitaji maybe kitu ambacho kinaweza kukamfanya akarecover chap. Ukiachana na yale sijui vile yale anakutana nao njiani na nini, lakini after anakuwa na recover vipi. Kwa hiyo wale ambao wanauza juice, it's a good place kwa wao kwenda kufanya biashara pia. Yes.
Unawaambia nini sasa wale ambao hawajaja kujisajili mpaka sasa hivi?
Hawajachelewa kwa sababu I believe NBC Marathons bado ziko mbele, nyingi zinakuja. Wasiache kujaribu ijayo. Maana mpaka sasa hivi ni sold out, hapo ukiulizia sold out. Kwa hiyo hawajachelewa, kuna ijayo. Kwa hiyo ijayo wa make sure wamejisajili, waje kukimbia. Unapata mambo mengi yani kuna faida nyingi kuliko hasara. Kwa hiyo waje, hata kama sio unajiona mkimbiaji, lakini tu njoo katikati, hamna atakaye kuhoji sio umekuwa wangapi umefanya nini. Yaani waje ni moja ya
Unaiona ina utofauti na ya mwaka jana?
kwenye jazz kind of, maana wameboresha.
Naona hii kidogo iko branded. Yeah. Iko vizuri naona.
Okay. Unawaambiaje sasa pia wale ambao hawajajisajili mpaka sasa hivi?
Wasiogope sold out.
Waje wajaribu.
Yes, wasiogope sold out, ni kujitoa tu waje. Yeah.
Okay. Mna akaunti ya NBC?
Hapana.
Kwa nini mpaka leo?
Na accounts nyingi sana. Kwa ila nina mpango, nina mpango.
Hizo nyingi. Kwenye hizo nyingi ilitakiwa na NBC wemo.
Nina mpango, yani baada ya hii NBC Marathon lazima nitafute nifungue pia account NBC.
Kutoka kuna banda pale la NBC kwa ajili ya kufungua akaunti. Hata siku hiyo hiyo unaruhusiwa.
Sawa sawa.
Jitahidi bwana.
Tabeba vitambulisho na vingine vyote ambavyo nahisi vitahitajika kwa ajili ya kufungua account.
Chap sana. Unafungua akaunti. Na wewe una?
Mimi ninayo.
Nionyeshe. Kiwallet ziki?
Sijabeba hapa. Yeah.
Ah, wewe.
Inategemea, kila mtu anatumia accounts kwa matumizi yake. Kuna zile ambazo unakuwa nao kwa ajili ya kucash out mara kwa mara na kuna zile ambazo unakuwa nazo kwa ajili ya yes.
Deposit tu unatunza.
Inategemea wewe unatumia.
Kwa hiyo hii unatumia kwa ajili ya nini?
Mimi natumia kwa ajili ya mdogo wangu aise.
Ah. Sawa, basi mimi nawashukuru sana jamani.
Naye.
Lakini pia mkumbuke kwamba kauli mbiu mwaka huu inasema, unakumbuka?
Hapana.
Kata upepo okoa maisha.
Okay.
Niambie inaitwaje?
Sifahamu.
Kata upepo okoa maisha.
Eh?
Sile pale. Sile pale kata upepo okoa maisha.
Ah, kata upepo okoa maisha eh.
Hem, soma vizuri, ni kweli?
Kata upepo okoa maisha.
Soma vizuri kwa huyo kaka.
Kata wese, kata wese okoa maisha.
Sasa, kwa hiyo mimi nilikuwa nakudanganya na unakubali.
Kata wese okoa maisha.
Humu pia imeandikwa kwenye nani?
Ah.
Fungua uone.
Sawa sawa. Kwenye nini?
Kwenye jezi nyuma.
Ah.
Kwa hiyo ukiwa unaambiwa kitu bila kuthibitisha unakubali tu haya.
Nitoelewa ni maisha, maana pale wese sioni.
Fungua bwana, si yako.
Ah, hii hapa. Siku hiyo hiyo asubuhi.
Ah bwana wewe. Kwa hiyo ukifika nyumbani ujaribii.
Ah, nalalaje sijajaribu.
Ah.
Wapi? Mbona
Huku.
wapi?
Jamani, mbona nilikuwa nimeona imeandikwa? Haijawekwa.
Hai.
Ah, basi imewekwa pale. Haya, soma pale kwa yule kaka pale.
Kata wese okoa maisha.
Unajua kwa nini imeandikwa hivyo?
Sifahamu. Aha, au ni
Wewe unajua eh?
Kitu ambacho nakifahamu about marathons, marathon nyingi zinakuwaga na purpose. Kwa hiyo kila marathon inakuwa na purpose yake. So kuna ambao kuna sababu wale wote ambao wale runners wote waga wanaelewa kwamba unapokuwa unakimbia, unakimbia kwa ajili ya purpose fulani. Unakimbia kwa ajili labda ya kuchangia kitu fulani, unakimbia labda kwa ajili ya kujenga kitu fulani, unakimbia kwa sababu tunaamini katika ile percent ambayo tunachangia kwenye hizi marathons, kuna percent ambayo inatoka kwa ajili ya kusaidia kitu fulani. So kuna wale fans waga tupo tu, whether tunajua tujui, unajua nini, unajua tu kwamba this thing is important, so we don't care about hizo mambo nyingine.
Haya, kwa upande wako wewe sasa unajua hii ya mwaka huu purpose yake ni nini?
Mimi hiyo si, yes.
Haujui. Kwa hiyo unaona ni wale member ambao
I'm not updated that much. Yes.
sawa, nataka niwape updates. Dhumuni la mwaka huu ni kwamba kuna uchangiaji au kusaidia watoto na wanawake kwa masuala mazima ya saratani, si ndio? Unaiona fursa ya kwenda kunufaika na hiki?
Yeah, sure. Kwa sababu kwa mimi kushiriki kwangu marathon, naamini kuna mtu huko whether anapona au anaongeza ile life span yake. Tunajua watu ambao wenye saratani wanakuwa na riski whether ya lifespan yao inakuwa ndo imeshapungua au vipi, lakini kwa hizi marathon tunaamini kwamba kuna kitu ambacho atakuwa anakuwa benefited from this. Yeah.
Sawa, shukrani sana. Wewe unaijua?
nini? Nini?
Dhamira ya hii NBC Dodoma Mara.
Najua tu inakuwaga hata mwaka jana kama sikosei ilikuwa ni kwa ajili ya saratani, mambo ya saratani na Ocean Road. Kuna vitu kama hivyo vina relate. Kwa hiyo
Na mwaka huu ni hiyo hiyo, lakini mwaka huu ni watoto na wanawake.
sawa sawa.
Kwa hiyo unaenda kuwa mnufaika.
Mnufaika wa mimi sinaenda kuchangia. Ila siendi kuwa mnufaika wa kupokea. Ila naenda kuwa mnufaika wa kuchangia.
Sawa, basi mimi nawashukuru sana.
Haya, tunashukuru sana na wewe tutakuona siku hiyo.
Ni wakazi wa Dodoma eh?
Siku hiyo tutakuona.
Ya, mimi nitakwenda.
Sawa.
Ni wakazi wa Dodoma.
Wakazi wa Dodoma ndio.
Wapi?
Dodoma mjini hapa hapa. Kikuyu, Nkuhungu.
Kipi ambacho sisi wageni tutakuja kunufaika nacho kwa wana Dodoma? Au kitu ambacho tutakuja kujivunia Dodoma ni kipi?
Watu wa Dodoma ni wakarimu sana. Kwa hiyo hicho kitu mtakiona. Zanzibar na Dodoma watu wake ni wakarimu sana.
The same.
Kwa hiyo sehemu yote utakayoenda watu watakukaribisha, utakuta kuna watu wa kutosha hivyo. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini pia jua hili letu sote, mje tupauke pamoja.
Sawa sawa. Kumbe tutaka tuje tupauke.
Tukiambiwa Dodoma ni jiji la wanasiasa, muwe mnaelewa, yani muwe mna
Namna gani usiasa unakuwemo kwenye upaukaji?
jua kali, maisha yako juu hivyo.
Dodoma kuna maisha magumu.
Inategemea unachukuliaje. Kuna ambao wanakuja Dodoma wanachukulia as a part of fursa. Dodoma hela ipo, lakini hakuna hela ya kuajiliwa. Yes.
Kujiajiri ndio ipo.
Yes, yani kupata pesa lazima utoe pesa ili upate pesa. That's all. Kwa hiyo kama una capital yako nzuri ni sehemu nzuri sana ya kuja kuwekeza.
Nishawishi baada ya marathon nitabidi nibaki Dodoma nipachunguze vizuri nijue nakuja kuwekeza au la. Kushukuru sana wewe ambaye umetufuatilia. Umesema unaitwa nani?
Jacinta.
Yasinta. Na dada?
Zura.
Zura. Sawa basi, Yasinta na Zura nitakuwepo kwenye marathon. Ninataka niwaone. Hizi kilomita 10 ni kweli au mnanidanganya hapo?
Zenyewe hizi 10 zinaisha.
Basi poa, karibuni.
Haya, asante sana.
Jitahidi uwe na account. Huyu anayo, wewe huna.
Sawa.
Ili muendane kwenye jezi nyeupe na kwenye account pia muendane.
Tuendane na investment ziendane. Haya.
Bali.
Sasa kama kawa.
Mimi naitwa Magozi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Dickson Mwano.
Dickson Mwana.
Di Mwano.
Di Mwano.
Di Mwano.
Maana yake nini?
Hili jina bwana, sijajua maana yake, lakini ndio hivyo. Ubini huo.
Sasa wewe unapewa pewa tu ubini ambao hujui maana yake.
Unajua wazazi bwana na wenyewe watakuwa najua wenyewe kama wenyewe, lakini nahisi naashiria amani na ushindi.
Okay.
Itakuwa hivyo mwanangu.
Haina noma. Bwana, wewe ni mshiriki wa Dodoma NBC Marathon.
Ndio mshiriki mzuri kabisa, half marathon 21 km. Niko pale
Kilomita 21.
na moja ehe.
Una uhakika unazikata?
Kaka, nitazikata tena kwa pesi nzuri kabisa ya kuburudisha na jamii kabisa.
Unaweza ukawa namba ngapi pale?
Sasa hiyo kwenye namba inategemea na watu ambao wamekuja kushiriki.
Sasa wewe si unajiamini, unajua kabisa.
Lakini siwezi nikakosa kuwa 50 bora. Hiyo unaona mbali inategemea na watu ambao wanashiriki.
Mbona mbali sana?
Unajua ndio maana najikadiria parefu.
50 bora mbali sana, yani ni distance ambayo ni
Yaani inategemea na watu wapo wangapi ambao wanashiriki, professional wangapi, maana pale najua kuna mapro kama sisi pale tutakuwepo. Kwa hiyo nimejiwekea maximum.
kwenye wale pro unakuwa huko kwenye 50.
Kwa hiyo sema wa kwanza. Yaani kwenye wale ma professional. Sio ambao wanaenda kushiriki tu.
Jiamini, ni kwa nini usijiweke hata namba 1?
Ya, ni kweli hapo namba moja nadhani kipengele kidogo kwa sababu ya zoezi hapa nimedelay hapa katikati. Kwa hiyo inawezekana hata 10 ngapi hapo, lakini maximum hapo 50.
Leo mwaka huu tuna jezi 5. Gold, nyeupe, blue, nyekundu na nyeusi. Jezi gani ambayo utaenda kutumia?
I prefer black. Japo mimi ni mwana Yanga lakini napenda ile nyeusi, naona imekaa unyama sana.
Nyeusi aka.
Black got swag. Unajua tena? Hiyo naona iko vizuri.
Chini hapa utapiga nini hapa kwenye suruali ulipovaa sasa hivi?
Hapa sasa itategemeana sasa na bukta ambazo ninazo, maana na kama aina ya bukta tatu hivi. Lakini kuna ya blue, kuna nyeusi, kuna nyingine kama ya kijani fulani. Kwa hiyo nitaangalia ipi hapo nipige.
Ukipiga hapa ukiangalia sasa hivi sasa ndo unakuwa umeshaivaa. Hii jezi inaendana na bukta ipi kwenye kichwa chako sasa?
Yaani hiyo jezi hata bukta, of course hata nyeupe ninayo, hata nyeupe unaweza kavalia. Na labda pale chini ambayo na kiatu nakimbilia na vya aina tofauti, lakini na prefer cheupe. Kwa hiyo nitavaa cheupe na nitaangalia, alafu mambo yatakuwa vizuri. So black and white got swags, vitu vizuri.
Okay, umejisajili muda gani sasa hivi?
Nimejisajili Jumapili. Ile Jumapili ndo nimelipia, lakini kwa nimeshai target vizuri na mazoezi kidogo nimepiga. Kwa nilikuwa nasubiri tu Jumapili, pap nikalipia pale safi. Kwa hapa nasubiria, nimelipia online kaka.
Kwa umelipia online. Hakukuwa kuna process ndefu sana.
Hapana, ni njia rahisi kabisa. Unajua mimi ni mshiriki mara nyingi pia Kili Marathon zile nashiriki. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi nipo Dodoma nikasema ni nani mimi nisishiriki, kwa sababu ni vitu ambavyo navipenda. Ni very simple. Mtu yoyote ambaye hata layman anaweza kajifunza kaangalia namna gani ya kushiriki nini.
So process ni ndefu.
Sawa. Wale ambao bado hawajashiriki mpaka sasa hivi kuchukua tips zao, kipi ambacho unatamani kuambia? Lakini pia kuna fursa gani ambazo unaziona kwenye hii NBC Dodoma Marathon?
Fursa zipo nyingi na ambao kwanza swala la kwanza sema na washauri vipi ambao bado hawajaja kuchukua. Na washauri inabidi waje, maana ukija hapa nimeona kama hivyo unachagua rangi unayoipenda, size kama hivyo, yaani naambia unapenda ipi, unaulizwa. Sehemu nyingine hizo fursa hamna, napewa tu mzigo na sepa. Ila hapo naangalia hata wahudumu wako vizuri, hawa kina dada pale mashaallah. Lakini ambacho kitu kingine uliuliza swala la pili kwamba
Kuna fursa gani ambayo unaiona hapa Dodoma kutokana na NBC Dodoma Marathon?
unajua fursa ambayo naiona hapa, fursa ni nyingi. Kwanza unajua na ukiachana na ile kuchangia kwamba mlango wa kizazi, of course unasaidia, ni jambo la huruma, hata Mungu anapenda kutoa katika jamii, unatoa huduma gani kama binadamu yeyote ambaye upo hai. Lakini fursa pia ambacho nakiona ni jambo ambalo unakutana na watu tofauti tofauti. Katika hizi marathon unakutana na watu kutoka mikoa mbalimbali Tanzania, inawezekana wengine mpaka Afrika wanakuja sehemu tofauti. So kupitia hii unatengeneza connection, unajua jamii ni kufahamiana. Leo hii nahojiana na wewe, inawezekana ukawa ni rafiki yangu. Kwa hiyo tayari najua pale kuna mtu. Kwa hata kama siku nyingine nimesafiri kwenda sehemu fulani, unajua na mtu fulani, kuna issue fulani za ajira na vitu vingine, unajua na watu tofauti. At least you can make contact na mambo mengine yanaendelea. Kwa kijana ambaye ameoa hajaoa anaweza kupata hata mchumba sehemu kama hizi. Hivi ni sehemu muhimu.
Haya, kwako wewe umeoa?
Mimi sijaoa bwana.
Wewe unatarajia upate mchumba kwenye marathon?
Sasa hiyo inategemeana. Nimesema wengine. Mimi lengo langu ni shiriki.
Mbona umejitoa? Wewe mbona umejitoa unawasemea wengine?
Mashallah, inawezekana nikapata. Uwezo kujua bwana nachomokea sehemu gani ujue. Inawezekana ukapata.
Umechomoka labda umepata zawadi na nini, mchumba kuja anaanza kujibebisha.
Unaanza sasa ku screen kwa sababu kila mtu kwenye maisha ana baa yake kwamba nataka labda mchumba wangu au mke wangu awe wa namna gani. Kwa hiyo pale unaangalia kama imefiti kwenye mfumo unaenda naye
Issue ni kuingia kwenye mfumo.
kwenye mfumo, kwa sababu una baa, yani kuna sehemu nasema mimi nataka nifikie sehemu hapa. Kwamba kama na vigezo nasema huyu subiri kwanza. Isiwe ndo marathon tu ndo imesababisha, lakini kuna vingine hapo. Urafiki pia unaruhusiwa.
Okay.
Yeah, ni vitu vizuri, vijana wengi wanapenda na kila mtu almost anafanya, unajua eh? Yeah, vitu kama
Shughuli za kibiashara, ujasiriamali unaziona zinaleta hii marathon imewasogezea fursa?
kabisa. Unajua sehemu yote ya biashara inaenda inatanuka au inakuwa inauzika pale ambapo kuna watu. Biashara ni watu. Kwa hiyo kama hapa kama nilivyosema, fursa watu kama wanakuja na naona kabisa watu wa Dodoma, wakazi wa Dodoma, hata sehemu nyingine wanaweza kauza vitu mbalimbali. Ukiachana kule vinywaji, after that after party, yani baada ya marathon, vitu vingi sana naona vitauzika kulingana na mwitikio mkubwa ambao umetokea mwaka huu na watu ambao wanazidi kujoin. Kwa hata hizi bar, lodge nini zitaja, hiyo ni fursa namba moja nzuri kabisa hiyo. Kwa hiyo pia namshukuru na Mama Samia kwa kazi nzuri mji wa Dodoma.
Sawa bro. Mimi nakushukuru, lakini pia natamani utuambie wanaokuja Dodoma wanakuja kujivunia kitu gani, au kitu gani ambacho wakifika Dodoma wakikiona watajisikia kwamba yes, niko Dodoma.
Dodoma naweza nikasema, unajua Dodoma sasa hivi imeendelea eh? Naweza nikasema miundombinu imeboreshwa mingi, sehemu za malazi, sehemu za kulala na baadhi ya vitu, hata huduma kwa afya. Mfano hapa kuna hospitali ipo karibu hapa, ipo rufaa, hospitali ya rufaa General. Na akishindwa aende mpaka huko wapi Benjamin, lakini yani basic need zote social services zipo. Kwa hiyo kwa Dodoma na pia watu wake ni wakarimu kaka. Kwa hiyo akija hapa atajivunia vitu kama hivyo. Sasa hivi hata majengo tu vitu vingi viko vizuri, usafiri umekuwa improve, hata boti zipo, kila kitu kipo. So mtu atajivunia kwamba nipo Dodoma. Zaidi zaidi anakaribisha hata pale Nyerere Square, anaweza kapiga hata picha na yeye yupo Dodoma, mji mkuu. Mambo mazuri ya mambo ya Dodoma haya.
Sawa bro, mimi nakushukuru. Basi nenda chukua tips yako pale.
Aise, shukrani sana brother, uwe na muda mwema aise.
Haina noma, tuko pamoja.
Hapo.
Okay, kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusisitiza kwa ajili ya kuja kuchukua tips zako kwenye jengo la NBC. Lakini pia kubwa zaidi ni hili la NBC Dodoma Marathon kwa mara nyingine tena kufanyika katika jiji hili la Dodoma kwa ajili ya kuwapa fursa wana Dodoma wafanye biashara, wajasiriamali, kwa sababu tunatarajia kuwa na ugeni mkubwa kabisa wa watu wengi ambao watakuja kushiriki kutoka mikoa mbalimbali, lakini pia hata wale wanaotoka katika jiji letu hili la Dodoma. So nakuomba sana wewe ambaye tayari umeshajisajili usogee kwenye banda hili ambalo lipo kwenye benki ya NBC kwa ajili ya kuchukua tips yako. Lakini pia nakusisitiza usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Kayungilo TV kupitia Instagram, pale page yetu iko vizuri kabisa. Usisahau kutufollow ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi. Lakini pia ukipita pale mjini YouTube usisahau Kutu subscribe. Mimi naitwa Magozi, ukipita pale Instagram andika Magozi_TZ, unakuwa umetisha sana. Nakushukuru sana mwanangu Musa kwa kuendelea kunitoa vizuri kabisa ili nionekane kwenye muonekano nadhifu.